Baba yangu ninayempenda sana TB Joshua amepumzika, na nikawa nimetulia sana, manake ni kama kutaka kujua alafu kama amepumzika na wengine, lakini akaniambia nije niambie kanisa wiki hii ya kwamba kama vile huwa unakuwa na mbegu ikipanda, ikichipuka inachipuka na upya. Vile Yesu pia alienda, ilikuwa muhimu sana Yesu aende ili Roho Mtakatifu achukue nafasi. Na mnajua hivyo, kama Yesu angeenda tungekuwa kwa shida sana, manake ingebidi mpaka uzungumziwe na mwenzako, Mungu amesemaje, Mungu amesemaje. Lakini kwa ajili hiyo, hata kama umekuwa ukifuatia TV ya Emmanuel, vile Roho Mtakatifu yeye mwenyewe anasema siku ile mimi nitaenda, sitasema, nitasema kwa mafumbo. Alafu hayo mafumbo yamefunuliwa kwa watu na tukajua ukweli ameenda na Bwana. Kwa hivyo itakana kwa heshima yake tusimame, alafu dakika moja tu tutulie kama tumenyamaza, kumpa heshima kwa kazi aliyofanya na kuishi duniani. Hiyo dakika moja tutulie. Amen. Jina la Bwana litukuzwe tena. Tuketi. Kwa hivyo muda wote ule utaendelea kama umekuwa ukilia. Nimepata ripoti za watu wengi ambao wanalia sehemu nyingi nyingi tu, watoto wanalia, wakikumbuka wanalia, na watu wengi tu dunia nzima kwa njia ile wamepokea hali hiyo ya baba yangu kwenda. Lakini wewe ukikumbuka, jiombee wewe, uhakikishe umejiombea wewe, kwa sababu ndipo usipoteze yale malengo, kwa sababu mwenzetu amemaliza kazi, lakini wewe unaendelea na kazi. Kwa hivyo ujiombee na wewe ili usikose yale malengo, na pia yale mambo ambayo Mungu anaachilia kwa ajili ya kwenda kwake, ili ukayapate. Ukiyapata, jambo lile litatendeka, Mungu atakutumia vya ajabu kuliko vile ungeweza. Pia huyu mtumishi watu wengi wamezoea kumzungumzia kinyume. Wewe ukisikia watu wakizungumza usijibu, usiseme lolote, usiongeze chochote, na wewe usitamke chochote. Pengine unaweza kuwa kama mimi hupenda sana watu wakitaja TB Joshua ni nyamazi, kwa sababu vile mnaniona hivi ni kwa ajili ya TB Joshua. Maswali magumu alinijibu, pamoja na kujibu hata watu wangu kwa nyumba. Mabadiliko mengi yale mnaniona nayo yametokana na TB Joshua. Na kuna ile njia alikuwa ananifikia tukaweze kuongea. Kwa hivyo tuchukue nafasi sana ya kutaka kujua, je, mimi niliyobaki, uhakikishe umeendelea kumpendeza Mungu, umeendelea kukaa kwa matendo ya Mungu, na Bwana akatubariki.